Hapa ni katika eneo la Tengeru mkoani Arusha ambapo imetokea ajali ya gari aina ya Coaster kuacha njia na kutumbukia pembezoni mwa barabara, ambapo imeelezwa kwamba gari hiyo ilikuwa na abiria 25. Kwa mujibu wa mashuhuda, wanasema kwamba gari hiyo ilianza kukosa mwelekeo, ambapo baadaye walishangaa kuona dereva akielekea katika upande wa kushoto, ambapo baada ya ajali hiyo kutokea, dereva inaelezwa kwamba alikimbia kusikojulikana. Baadhi ya majeruhi ambao wamezungumza na AyoTV pamoja na millardayo.com wanasema kwamba abiria waliokuwepo katika gari hiyo wamepata majeraha sehemu mbalimbali za miili yao. Kwenye ajali hiyo ambayo imetokea, hakuna vifo ambavyo vimeripotiwa, bali kuna baadhi ya watu mbalimbali ambao wamejeruhiwa.
Tuambie labda ilikuwa kuwaje na
Ni tairi zimepasuka brother.
zimepasuka. Mlikuwa mnatokea wapi?
Kwa tunafika usa kati tunapanda mjini.
Eh.
Kwa stress fulani hivi, unajua ile kwa hasira ile kwa kitu cha ghafla bro.
Eh. Mm.
Kwa lazima akema ile atulize pressure bro. Maana hapa angeangusha gari na angeua watu wengi, lakini yani amejitahidi sana brother.
Ah.
Kama watu 25.
Ah.
Nikasikia ukunga.
Mm.
Baadaye ukunga ukunga, baadaye ndio hivyo gari ikaacha barabara.
Eh.
Wanasema si tayari ni basi.
Eh.
Ila hatujamuona. Na unaona tulipotokea, si unaona gari ilivyo?
Eh.
Sisi tumetokea madirishani.
Dirishani.
Manake mimi ndo tulikuwa tumekaa siti hii, yani tumemfuata nyuma.
Eh.
Ehe. Sasa yule konda akaja akawa anadai nauli, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kuna baba mmoja alikuwa amekaa pembeni hapo, yani amempa mgongo dereva, unaona.
Mm. Mm.
Akampa shilingi sijui 500, akamwambia aisee, nauli si unajua imepanda bei.
Mm.
Akamwambia yeye, lakini mimi nilishaomba, unaona.
Mm.
Akaniambia mama, nipe nauli. Mimi nikatoa shilingi 5,000 nikampa, unaona. Ndo akawa amegeuka sasa ili aje adai nyuma huku nauli kidogo, nikaona gari linayumba linayumba linayumba, unaona.
Ngoja amekuja nikimwa damu ikiisha watu wakamjana.
Sasa nikawa nashangaa, mbona leo huyu dereva anapita kwenye hizi nani haya hizi kingo, mbona dereva hivyo anapita kidogo, nikasikia pa.
Umeumia hapa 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 hapa.
Sasa nikashindwa kuelewa, na mimi nikawa nakazana kumwangalia dereva sasa ni nini anachofanya.
Mm.
Kidogo linavuta huku, kidogo linavuta huku, kidogo nikaona limeingia huku, likasimama.
Hebu shuka Hebu shuka.
Liliposimama yeye dereva akusubiri nini, akafungua mlango, na mimi nikawa namfuata nyuma ili na mimi nitoke, akafunga ule mlango, unaona.
Huyu nakuleta mama mashangazi nakumaliza na kufunga na wewe.
Basi ikabidi nikubali tu, nikasema ha, kumbe ni ajali. Ndio nikarudi sasa, naona watu ndo wanaruka kwa madirishani kidogo, namuona dada moja analia hapo.
Wewe umeumia hapa hapa panauma hapa.
Nikateremka sasa, nikashindwa, nikawaomba wa vijana, jamani, naombeni mnisaidie.
Na mtenda nitakumbuka
Mm.
Ndo wakaniteremsha polepole, mama pole, mama pole, ndo wakanichukua nikakaa. Amekimbia ndio, kwa sababu sijamuona, maanake mimi ndo nilikuwa namfuata nyuma.
eh? Na unauma.
Mm.
Akafunga mlango yakaishia. Kwa hiyo sijajua amepakia nini au amekimbia na nini. Ndio mali niliposhangaa, ndo nikajikuta damu inatoka mdomoni, damu inatoka huku miguuni, nimeumia.
Watu wanani.
Basi ndio hivyo konda. Namshukuru Mungu sijaumia sana kwa kweli.
Usoni hapo.
Usoni hapa ndo nimeumia, alafu nimejigonga sasa, kwa hiyo kichwa kinaniuma hapa nilipo.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.